Kupata ushindi na kila mechi timu inacheza vizuri. Ukiangalia kama leo na mechi ambayo iliyopita, mechi iliyopita tungecheza hivi tulikuwa hata 10, unaona, lakini leo mechi imeshuka, na maana kwamba viongozi na wachezaji mechi ni dharau, wasidharau mechi.
Kwa nini morali Simba inashuka baada ya kupanda?
Ndio shida inapoanzia. Kwa nini ishuke mechi za nyumbani, mechi za kimataifa ipande? Ina maana hapa hamna maandalizi mechi za nyumbani, kuna maandalizi mechi za kimataifa. Sasa hili tatizo, ina maana kama leo hivi kuna baadhi ya mashabiki wamepungua tena mechi ijayo. Sisi tunapiga kelele kila siku, wapiga kelele wenzetu masokoni huko. Timu mzuri sasa hivi, timu mzuri. Na kama mimi ni balozi Tandika.
Ndio.
Unaelewa? Napiga kelele sana, yani natamba Tandika yote ile kwamba wanasimu wenzangu wao ina imani na timu yao ya Simba.
Simba imerudi.
Unaona? Sasa kionekana kwamba mimi kule natamba, jamani timu ni mzuri, timu iko hivi, timu twendeni tukacheze uwanja. Alafu nakuta matokeo kama haya, inakuwa kidogo inashusha morali. Kwa hiyo mimi naomba viongozi wangu wa Simba kokote waliko, naomba nisikilize kwa makini, wasidharau mechi, ikiwa mechi ya FA, ikiwa mechi ya ligi kuu, ikiwa mechi ya klabu bingwa, mechi yoyote, hata mechi kirafiki, ili mradi Simba iblandike, Simba iwe juu, kwa sababu unaposhinda ndio wachezaji wanapoongezeka, mashabiki wanapoongezeka. Unapofungwa au kusali kama hivi mechi kama hizi za kina KMC, unashusha morali ya mashabiki na wanachama.
Wamemsimamisha Chama na Kapama. Leo matokeo yanatokea sare ya 2-2. Unadhani chanzo cha leo ni kutopata Clatous Chota Chama huduma yake?
Katika swala ambalo limenifurahisha viongozi kusimamisha Chama, kwa sababu Chama sasa hivi Simba kama ni kirusi. Chama ashajiona Simba ndo ameikamata. Chama amejiona Simba ndo kila kitu. Viongozi yani takiwa wajue kwamba hawa wachezaji hawa ni wafanyakazi. Viongozi naomba wasihangaike na Chama. Viongozi wasifikirie na Chama. Maana kwamba leo hivi sala hivi kuna maneno yatatokea. Sijui bila Chama, sijui bila Chama, sijui bila Chama, bila Chama. Wao wasio na wasiwasi. Sisi mashabiki ambao tunajielewa, hatuna wasiwasi na maamuzi hayo. Hata akisema leo hii kwamba Chama hayupo Simba, hatuna shida. Sisi tunawaangalia wao, tunawaamini wao. Wakimtoa Chama kwa sababu ya nidhamu, na bila nidhamu timu haiwezi kwenda. Toa Chama, tafuta mtu akueleweka, weka pale afanye kazi. Sisi ndio lengo letu hilo. Unapomtoa Chama ukimchukua mzuri kumweka pale, Chama anasaulika. Ilo ukimtoa Chama ukimchukua bovu kumweka pale, Chama hawatamsahau. Sisi umeelewa? Kwa hiyo ukimtoa Chama, chukua zaidi ya Chama. Kwa sababu Chama sasa hivi hata kama kibaki Simba, kwa mimi binafsi sio Chama ambacho sisi tunamjua. Chama sio Chama tena. Chama labda mechi za KMC hizi utamuona Chama. Chama kiwakuta wanaume 11 wamekasirika, wanataka pointi 3, Chama haiwezi kufaa. Chama anapambanaje kwenye timu sasa hivi? Chama tuache tu, haina shida. Mimi niko tayari kama shabiki wa Simba, mwanachama wa Simba. Chama kitu akibacha Chama, mimi kwangu safi tu.
Yanga wanazidi kuiacha Simba kwenye mbio za ubingwa.
Ligi bado. Ligi bado ndo kwanza, sio mechi ya 7, sio mechi ya 8, ligi bado sana. Yaani mechi ya 9 bado ligi bado sana, ligi ni mbichi. Mimi kuhusu Yanga kutuacha sisi bado sana. Kwa sababu